Mama yangu unaitwa jina nani?
Kiawa.
Biawa, karibu mama. Leta ushahidi wewe tangu ulianza kumpokea kibaraka wa umma na nini ambacho kinakusaidia tangu kufika kwake mama.
Tangu nilianza ile mafunzo yake ya ile maji, tumbu iko na luma na niko natia diare sana kubomola tumbu.
Ndio mama, ulikuwa na magonjwa gani unatumia ile maji?
Tumbu ilikuwa na luma na kuvimba
Tumbo ilikuwa nauma na kuvimba.
na kuvimba.
Uliwahi kwenda kumuona daktari wa kizungu?
Sikwendo kizungu.
Ilikuwa nauma kwa kuvimba, ilikuwa je? Maji ilikuwa ngumu sana.
Lingana tu ile maji tumbu inaluma na kufukuzia nyuma haraka.
Naam, sasa kwa hivyo unasikiaje?
Nasikia kwa tafadhali
Tumsalia Mtume.
na tumbu inavunjika
Takbir. Mama, rudi tena, unasikia tafadhali na nini? Na
na tumbu kuvunjika
wake tumbu inashuka eh?
inashuka
Swahili huko kwenu inasema aje? Tumbu inashuka.
inashuka.
Tumsalia Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu akupe shifa zaidi, endelea ile kazi na maji. Naam, kwa maji haujatumia tena.
Hii siku mbili ndio siyatumia tena.
Ulikuwa unatumia kwanza ile dawa eh? Kwanza ile dawa ni dawa gani? Unapaswa kujua jina lake ile dawa. Nani anajua ile dawa? Amkumbushe mama hawa pale. Ile dawa ya majani
Ni ya majani.
inaitwa, tuseme pamoja, sanamaki.
Sanamaki.
Pamoja tena. Sawa sawa, gusa hayo mama, tuipige picha. Kamatia kule kuchongo kule, kamatia kule. Nyangua. Takbiri Waislamu. Wa mama, hii dawa inaitwa nini? Sanamaki. Sanamaki ni tiba kubwa, naongea kwa maradhi mbalimbali. Sanamaki inapiga tifoide, sanamaki inapiga hemoroide, sanamaki inapiga kwa wale wamama wenye kuwa na mainfection, sanamaki inawasaidia wale wamama wenye tumbo iko ya kuvimba ngumu, miome iko ndani itatoboka, itapasuka, wale wenye kuwa na vile vipulizio kuna kitofu kinavimba, kitofu au matrompe au inaitwa matrice iko pembeni, lazima sanamaki inafanya kazi. Sanamaki inawasaidia wale watu ambao hawapate choo. Sanamaki inawasaidia watoto wadogo wale wenyewe wako wanafanya kama vile mwana michango mule ndani. Mnajua vile vidudu kidogo kidogo tunavijua mama? Misanda. Takbir. Tumpepe Mtume. Na pia sanamaki inakupatia hamu ya kula vizuri. Mama yangu haujaanza kula vizuri?
Naanza
Tumsalia Mtume. Naam, mtu wa tatu. Kwanza unatupatia ujumbe gani, unatupatia ushauri gani kuhusu habari ya sanamaki? Tuache kuchuuza sanamaki au tuitangaze?
uitangaze na kuichuuza.